Bana mtazamaji, kabla sijakwenda kuzungumza kile ambacho kiongozi huyu wa nchi ya Iran amekizungumza, ni kuibia siri moja tu kwanza hapa. Kuna jambo moja watu wengi bado hawajaligundua, ni kwamba Iran alimpa masharti Marekani na amekataa mazungumzo. Sasa Marekani siku hii leo ndio ilikuwa siku ya mwisho kabisa katika zile siku ambazo walikubaliana kwamba vita visitishwe, na hii leo Marekani ametangaza kwamba amesogeza muda mbele, kwamba Pakistani wamemuomba asogeze siku mbele zaidi za kusitisha vita, lakini ukweli ni kwamba Marekani bado anaisikilizia Irani, ameogopa kuanzisha vita kwa sababu namna ya kuvimaliza ameshashindwa. Kwa hivyo njia pekee ambayo anaitumia Marekani hivi sasa ni kusitisha vita mdogo mdogo, mwisho wa siku vita viishe. Ndio siri ambayo ipo hivi sasa, kwa sababu hata hivyo ametangaza kusitisha vita, lakini hajasema mpaka lini. Kwa hivyo haina deadline. Wacha tuende katika habari hii ambayo nimekuandalia kwa siku ya hii leo. Hiyo ni siri tu nimekuibia. Huyu unayemuona hapa anaitwa Abdullah Haji Sadeghi, ni mwakilishi wa kiongozi mkuu wa Irani katika masuala ya kijeshi. Kazungumza maneno haya, mimi nayanukuu kama yalivyo. Kwa sasa hakuna mazungumzo, tutazungumza tu pale ambapo adui atakubali masharti yetu. Adui lazima akubali kwamba sisi tupo katika nafasi ya ushindi na yeye yupo katika nafasi ya kushindwa. Wananchi wetu wana uelewa mpana, ni watu wa mantiki na hoja, wenye uaminifu mkubwa kwa viongozi wao. Hivyo kama uwanja wa mapambano utahama kutoka kwenye medani ya makombora kwenda kwenye medani ya mazungumzo, wananchi wataliunga mkono hilo. Mwisho kunukuu. Umeona ya kwamba kuna masharti Iran imempa Marekani, Marekani akiyatimiza mambo yanakuwa sawa. Lakini pia huyu mwakilishi wa kiongozi mkuu wa Iran akasema ya kwamba Marekani inabidi akubali ameshindwa. Ndio kile kitu ambacho mtazamaji nimekuambia pale mwanzo. Yaani Marekani kitu ambacho anashindwa kukubali ni kwamba ameshindwa hii vita. Kuna namna tu anazunguka zunguka. Ndio kitu ambacho Marekani ameshindwa kukubali kwamba vita hii ameshindwa, ila anatafuta jinsi gani ya kuondoka katika vita hivi. Maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.